Guys, I've been seeing on social media or Facebook ladies complaining or talking about how DMs are house managers or domestic workers, domestic managers, ama house help. You find that you have a house help or a DM in the house, and the DM is mistreating the baby. Unfortunately, this week, on 21st, today is on a Sunday, on 21st this week, it was on Tuesday, I experienced that. Sometimes as ladies, we tend to overtrust, especially kama umekaa na mtu, you tend to overtrust that someone or that the nannies that we have, because we umekaa na yeye, so unamtrust kwa sababu you think that this nanny haezi kukuharmia mtoto. Too sad that my nanny who I have stayed with since I stayed with her before I gave birth to my son Goshen, and until now it's like almost a year. And before that, she used to come here and relieve and be a reliever when I'm at work. Maybe umekosa nanny and you need a nanny in the house, hauna, so she could come here and be a reliever. She has worked for me for so many years. Yani ni mtu I trusted, ni mtu mwenye even the moment alisema anataka job, I didn't think twice. I didn't think twice. I gave her the permanent job kwa sababu she's been relieving my house. Msichana wangu akienda, anakuja hata kama ni 2 weeks or 1 week, anakuja ananishikilia until I get another one, and then ana train huyo anaenda. So ni mtu tumefanya na yeye. For me, sikuwa na cameras in the house. I didn't have cameras in the house or nanny cams. I didn't have. Remember, I trusted this lady. So why should I put a nanny cam? Kwa sababu if at all this lady has worked for me for previous years, and now ndio nimemleta kwa nyumba tu, sasa ndio tunafanya kazi permanently na yeye, why should I, kwa nini nikose kumtrust? So I trusted her. So this year, the beginning of this year, I decided to put cameras. Why? Because we had an insecurity in the compound. Thieves came in and stole some. Tulikuwa tumeacha mtungi ya gas, tulikuwa tumeacha meko huko nje, waliruka over the fence na wakakuja na wakaiba. So tukaweka cameras. We had cameras, but they were not well placed. So I decided to toa hizo camera zote and put other new ones for security purpose. I didn't know ati hii kuweka kamera itakuja kunisaidia in another way. Now cameras nikaweka kwa compound yote, and nikaweka pia kwa nyumba. Nikaweka sitting room, dining, kila pahali, jikoni, laundry, everywhere nikaweka cameras. Now on this day, 21st, Tuesday this week, today is on a Sunday, Tuesday this week 21st, I had a loud nini, a loud knock kwa gate. A loud knock. Somebody was pressing the bell at the same time anagonga na mawe. So I was wondering ni nani huyu. So I called my son. As you know, I have a bigger son. I called my son, nikamwambia, "Go check who is on the gate, kwa sababu anatubangia gate mpaka na mawe." When Ian went to check who was in the gate, now the nanny, I called the nanny, nikamuuliza, "Hey, nani huyo, like the way you talk, eh? Nani huyo anabang mlango hivyo? Kwani anataka kutuangushia gate?" And now the nanny came talking. Niko sitting room now. And now when she came, mimi nilikuwa nimelala, nikakaa chini. Aya, na yeye akaenda akachungulia kwa dirisha. Akaniambia hata yeye ameenda kufungua gate. Na mimi nikaamka so that nichukue mtoto. And then kuna hii, my son is teething, anatoa utu tumeno twa juu. And then amekuwa tu fussy. Ako fussy, ako fussy. Hataki ukae, hataki usimame, hataki nini, he's very fussy. So when akuwa na mtoto, mtoto alikuwa analia. I decided to go and pick, as you will see in the footage, I decided to go and pick the baby from her. As we are talking, still we are continuing to discuss mwenye anatubangia mlango nje. So I decided to go to kuchukua mtoto kutoka kwake, and then so that I still go outside, niangalie ni nani huyu mwenye anaknock hivi na nguvu.
So when I went to take the baby, mtoto alifanya hivi, alikaa kama amekataa. And me, because now me I was concentrating pia na mwenye ako nje, venye mtoto alifanya hivi, I didn't kushindanilia kumchukua. So mi nilimuacha kwa sababu najua ako in the safe hands. You know mtoto ako in the safe hands. So mi nilimwacha, nikaenda nikachungulia kwa dirisha ya sitting room, kwa sababu my sitting room window you can see the gate. So nikachungulia, I saw this stranger coming in, amevaa kibuti kia, it's raining, so amevaa kibuti kia green. Nikaangalia, nikamuuliza, nikamwambia, kuna mtu anaingia, wacha niende nje nijue ni nani, kwa sababu nikiangalia my son ako kwa gate na huyu stranger ameingia. So I was wondering why was my son amelet in stranger, but you remember kuna watu wa kusoma mita za stima na kuna watu wa kusoma mita za maji. So I apparently nilifikiria ni huyo. So mi kwenda nje, I was going outside kumwambia next time akikuja, kwa sababu hata hiyo kubang na kunock na kunini, mtoto akuwa amelala atamwamsha. So I was going out kumwambia next time just ring the bell, tuko tutasikia. You don't need kushinda ukigonga mpaka na mawe, tunasikia bell. So when I went outside, so mi nikaenda nikaangalia, nikaona kuna mtu hapo, nikamwambia sasa, oh, umekuja kusoma mita? Akaniambia eh. Now when I wanted to continue with the conversation, I heard a loud cry inside. Even though I didn't concentrate na vile huyu mtu na kuongea na huyu msee, kwa sababu I had a loud cry inside. I wondered kwani kumeenda nini? So mi nikamwachanisha na nikarudi, nikakuja nikamuita jina. Let's call her na Ann. Ann, kwani kumeenda nini? Kwani nini mbaya na mtoto? Akaniambia si unajua ni venye hataki ni mtu akae, ni kukaa nimekaa akalia. Of course umekaa na huyu mtu, utamtrust venye amekwambia. But the cry was a cry that it didn't sit well with me. It didn't sit well with me, the cry. So what I did, nikamwambia na ako sawa, ati yeye ako sawa. But kwa akili kitu inaniambia ai, hapana. And then they came, wakakuja jikoni. Venye tena again nilienda kuchukua mtoto. This time si mtoto alinikataa, ni yeye alikataa kunipatia mtoto. Unaona, when I went to take the baby so that nimnyonyeshe aache kulia, ni yeye alikataa na mtoto like, wacha we malizie kenye unafanya, niende nimzururishe nje aache kulia. You trust this person. You trust this person. So you tend to go with what anakuambia. So venye alikataa na mtoto, akatoka nje, wakaenda wakaanza tu kuzurura. So venye alitoka nje kuenda kunyamazisha mtoto, kitu ikaniambia just check kwa kamera ni nini kumeendelea. Just check kwa kamera. So I went kwa my phone. I went kwa my phone, and then it was around 3. So it was around 3. When I went kwa my phone kuangalia what ni nini, kwa nini Goshen amelia hivyo and why is he still crying like that, na kwa nini this lady amekataa nichukue mtoto ni mpembereze ama nimnyonyeshe ndio aache kulia. What I saw, ladies, what I saw, guys, hey, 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 hey. Mtaona hiyo kamera, you'll judge for yourself. I mean, mtaona hiyo footage, mtaona hiyo footage, mtajudge for yourself. When me I went outside, venye nilitoka nikienda nje, the lady alibaki kama amesimama tu. Si mimi nimemwacha nikamwambia acha niende nikaangalie nje kunaendelea nini. The lady alisimama, alibaki tu kama amesimama. Amesimama. And then at some point ataonekana amekaa. Atakaa. Kukaa atakaa. All this time Goshen is fussy, he's crying. Kwa sababu ako tu, hayuko sawa, ako tu all this time. So na mimi nimetoka nje kudeal na huyo stranger. Aya. And then the lady atakaa chini. I said we call her Ann. Ann atakaa chini. But when it comes to time of kusimama, now there is when the issue is happening. When it comes to, that's where now my pain is. But when now immediately amekaa na mtoto analia, still analia kwa sababu ako tu, that's when atasimama, akisimama, that's when atafanya mtoto hivi, atafanya mtoto hivi, mtoto aende hivi.
That's why the baby cried, like, kwa sababu the baby alistuka na, and you know, still the baby ako 10 months, eh? Ako 10 months, ndio tumeingia 10 months, ako 10 months. So atafanya hivi, atastuka kwa sababu what? Anyway, that's what happened. I called the nanny, come, akakaa, nikamwambia, when mtoto alilia ni nini kuliendelea ama what happened? Umeniambia mtoto ulienda kukaa akanini akalia, what happened? Akaniambia, oh, mtoto nilienda kukaa, mtoto akalia, so nikasimama ndio nimpembeleze. Nikamuuliza, "Ulisimama aje?" Ati si nisimama tu vizuri kama nimeshika mtoto. Nikamwambia ji now at that time I have the baby. Nikamwambia, hebu shika mtoto unionyeshe venye ulisimama. Akaniambia nilisimama like, no, she's being gentle with the baby, nilisimama hivi. Nikamwambia, nikamuuliza, are you sure ulisimama hivyo? Ati yeah, nilisimama hivi. Nikamwambia, hebu look at this footage. Hii footage isemi ulisimama hivyo. Mbona unarusha mtoto? Ukimrusha umuumize, umuumize huku shingo, umuumize backbone, umuumize hata spine. Why do that? Hey, guys, the lady became nini? Defensive. Instead even being ati akuwe na ile roho ya utu, she became defensive. At that time is when my hubby calls me. My hubby calls me and namuuliza, ananiambia je, hey, nimeona video. Hey, umeona je? I put my hubby on loudspeaker. Tuko mimi na lady na mtoto. I put my hubby on loudspeaker ndiye amusikie. Nimeona inaonekana mnaongea na yeye and then unamwacha unaenda, and then this lady akisimama anatupanisha mtoto na mtu ako na mahasira, na mtoto anaonekana akilia, so anatupanisha mtoto na mahasira. Nikamuuliza, you see, you see? Nikamwambia, do you know, nimetumia, before I come kukukalisha chini, nimetumia watu wengi hii video kwa sababu I wanted to be for sure sikuwekelei ama ufeel like I'm judging you harshly. So watu wengi, three people have confirmed what I saw. So ladies, this video is to tell you, don't be over trusting. Don't be over trusting. Safeguard your baby. When you feel that something is not right, when you feel that ka instinct telling you something is not right, please deal with it. When you sense something is not good, something is not right, it's not right. Check on it, especially if you have a small baby, a baby that cannot speak out for himself or herself. But as the Bible says, God anaongeleleanga wenye hawana sauti. He speaks for those who have no voice. So that day, God just chose to speak for my son. Guys, nitawawekea hiyo video mjijazie muone venye kulienda.